Bonsoir, bonsoir grande famille. Okay, tunashukuru tena tunarudia mbele yenu ni kwa ajili ya kuwasalimia na kuwatakia magharibi njema na usiku mwema kwa kila mtu. Hapa Kinoni nilipata ma message za mingi, nilipata mapeo za mingi kuko magrupu zingine zenye niko ndani, watu walisema mingi ya kusema kabisa ya kutosha. Sema keno Foka Mike alikulipa, njoo maana kuna tafuta msemea hivi na hivi. Bon, vitu ya sana vile. Alors siwezi katala ama siwezi itika. Mimi kitu chenyewe nitabambia Foka Mike simujue, si atumikaka naye. Wengine wasema niko ase tuko batu yake. Ni niko Nord Kivu, batu wote munajua niko Nord Kivu njo mimi natumikiaka. Tele makeno Foka Mike kama kujuana naye ni kupitia mapenzi. Mapenzi naye kujuana naye ni kupitia Poposha, paske Poposha ndio mlikuwa anatusaidia wakati yenye munatuma kidogo yenye mlikuwa natuma, nilikuwa naona tukawa tunauza mabasha ama tunauza vya kuuza mabunga, mchele, kama tunasema tuvitumie bali bibako kule, mimi niko mbali sitaonekana kule. Alors Poposha ndio alikuwa anapeleka vile vitu. Alors ni kujuana na mapenzi, kukamata contact ya mapenzi, kwanza kuwa na échange na mapenzi, tulipitiaka tu ni mwile kanali ya Poposha. Ndio acha tunajuana naye. Alors pia vile vile kukufa ya mapenzi, wakati yenyewe niliprepare kendo atumia mchele juu ya kujua kweli alikufa namna gani. Kumbe ule huyu mjinga huyu nani Mushagalusa Josue njo mwenye Poposha alitumikisha ase baende naye. Kumbe Poposha naye iko ku liste naye iko kumsururu ya watu wenye banaomba bakwe execute. Parce que Poposha alikuwa kana cha Mwanza mwisho neto wazalendo wa Patrouille la Morde kuwa kana cha Mwanza. Alors cha Mwanza alikatalaka ishi mu vile ya Bukavu, akiamua kwenda mkazi mutere. Poposha alibakia yeye peke. Alors huyu bumbavu sasa jinsi alikuwa anajifanya sawa Persi mtu wa renseignement kwa nani kwa mapenzi, njo mwenye na alikuwa anaishi mu vile ya Bukavu, njo mwenye alikuwa sawa rafiki ya nani ya Poposha. Alors wakati yenye mapenzi alikufa, njo nikisema kino hapana Poposha wende tufanyizie kule kwanza renseignement tujue mapenzi alitezi kwa alikufa na nini. Hautaenda vile juu unaenda kukutana na wale mabi wako kule. Kamata mchele, kamata mabasha uende kule. Njo kwenye alikuwa kutania na huyu bumbafu akiambia kino twende kuko mimi nataenda kule kufanya kule. Njo alikutana na huyu bumbafu na jinsi alifanya nini, alimuujisha vile na jinsi waliwakamata tuliwaexplique kila kitu. Kumtambua na tulimjua ni apartia nini, jinsi tulikuwa nafuatilia ye bo wote ilikuwa bawili balikamata Poposha asemi niliponyekea tu chupu chupu, maana niliponea yulu tulikuwa naye mwingine njala nikataza nisingie ndani mwile lupango asema bako na mkamata. Je benye tudanganya vile. Alors benye mko nasema kinoni kumtoa Foka Mike simujue kama ni kuingia tutezi kwa tulianza ongea haiyafanya hata 2 jours ama 3 jours peut-être. Mwenyewe nilikuwa nazoea ongea naye mapenzi na baelema baki njo tulikuwa naongea kanao na bengine kwenye siwezi fika mwenye alikuwa ananifikia ni ule mwenye walikamata ule. Alors mutoke mu confusion. Nilishindwa tuma ma preuve zote parce que siwezi sema kino nitume kitu kimoya kimoya. Nilituma, nilicreate vyote, nilicreate page yote na ma preuve na kila kitu chote nilibicreate. Njo nilibitia mu video parce que ni ya mrefu, nilitia mu hii compte ya TikTok. Mwenye takuwa nao besoin aifungule afuate kila kitu kimoya kimoya na ma preuve zote jinsi zilikutaniwa, na mwenye atakuwa na besoin kusasa ajue sasa iko wapi. Bo, hatuwezi muua ama hatuwezi fanya chochote parce ni mtu na anaishi na iko na droit kuishi, na ni gouvernement pia ilikuwa inamfuatilia depuis zamani. Hawezi muua hapana, parce que numero yake ilikuwa inafuatiliwa tangu zamani. Alors mtu akimua ni saa mwenyewe anatapoteza trace yake. Alifungiwa, alienda kwenye kuna stahili mu niveau ya yulu. Niveau ya yulu yenye kwa Sud Kivu mnajua ni wapi? Ni Uvira. Mwenye atakuwa na vya kuuliza abaite kule Uvira, abaulize. Muite gouverneur wa Sud Kivu mumuulize biko namna gani, ama muite batu ya RAD mubaulize eske ni kweli habari tulisikia ni ya kweli? Eske ule mtu alikamatiwa ni kweli? Bon, mwenye atakuwa na iko na capacité na ni chef batezi mujibia. Mwenye niko mburumburu iko mtu wa chini samani ku utiliser le terme hawezi kujibia. Mais kama kuko mwenye kuna connaissance na ba chef atezi jirenseigner kwa wale watu wengine ba orienter, soit gouverneur wa province ou soit batu ya RAD mu niveau ya Sud Kivu, batawapatia ukweli ya mambo Kama hawatabavicha. Merci beaucoup. Mwache kusema sema mingi, hapana kujuger kama hauyapata uhakika ama confirmation ya kitu chochote. Merci beaucoup.